Nyuma yetu ni kanisa kubwa ambalo lipo katika maeneo ya Chumbageni, lakini ni la dhehebu la Orthodox. Ni kanisa kipekee kabisa kama jinsi vile unavyoliona mtazamaji, lakini pia lina misili fulani hivi ya aina yake. Ni kanisa ambalo linavutia watu wengi sana ambapo wakipita mahali hapa. Lipo karibu kabisa na njia hii ya Mombasa, lakini katikati yake lipo, pembezoni mwake lipo katika kanisa la Roman Catholic, lakini pia mbali na Katoliki, lakini pia wapo karibu na kanisa la Anglican hapo maeneo haya ya Chumbageni. Kwa kweli ni la aina yake, kama ukitazama kwa mbali kabisa linavutia, ni zuri na kwa kweli ni la zege. Kanisa hili halina hata sehemu iliyopigwa bati ama misumari aina yoyote. Ni la zege ambalo ukiingia ndani na kisehemu fulani, yani kinachuja sauti ya aina yake kwa kweli. Liko maeneo fulani hivi ya Chumbageni, barabara hii ya kuelekea Deep Sea. Na nakaribisha wote wanafunzi wenzangu, lakini pia watu wengine mbalimbali kuja kujifunza, lakini pia kuangalia history ya eneo hili, jinsi gani lilivyoundwa, jinsi gani lilivyotengenezwa, mwaka gani na kipindi gani. Kwa hiyo ukipata muda, rafiki yangu, ndugu yangu mpendwa, mtazamaji, basi ni vizuri kabisa kuja kujifunza sehemu hii hapa. Ni nzuri kwa kweli, inavutia na inabariki kwa kweli kwa ujumla, kwa watumishi, lakini pia kwa watu wengine mbalimbali. Na kiwepo kwa pembeni yangu, yani mkono kushoto ndio kiongozi wa kanisa hili, yani kama vile kasisi, lakini pia ndugu yetu mwingine huyu akiwa kama vile mmoja ambaye pia kujifunza katika church history ya kanisa hili. Basi tunazidi kwa wote kuwavuta, lakini pia kuwakaribisha katika kujifunza zaidi. Labda machache kidogo kwa Faza. Sijui Faza una maoni gani labda?
Mimi napenda sana kuwakaribisha sana waje wajifunze historia ya kanisa letu.
Ndio. Ndio.
Kanisa letu ni kanisa zuri, kanisa endelevu kama walivyoliona, kanisa la mwanzo kabisa katika ulimwengu huu.
Ndio.
Kwa hiyo nawapenda sana waje wajifunze kupitia haya yaliyopo na ambayo yanaendelea kuwepo, ili waje waweze kuchukua historia vizuri na uweze kwenda kuwafundisha hata wengine ambao walikuwa labda hawajalifahamu vizuri.
Ndio. Amen.
Wakaribie sana, tunawakaribisha sana.
Amina. Labda kwa upande wangu kulia, labda kidogo atakuwa na maoni kidogo, labda tu kidogo angeongea. Karibu sana baba.
Asante.
Ndio.
Mimi nashukuru, nilikuwa siku zote napita hapa naangalia kanisa, nilijua ni kanisa geni, kumbe ni kanisa ambalo la miaka mingi sana kushinda hata makanisa yote.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sijalisoma lilivyo sana, lakini mmeona pia ni kanisa zuri tu kwa sababu pia lina siku nyingi.
Ndio. Amina. Amina. Basi na mimi kwa ujumla wake pamoja na bapadre wa kanisa hili jinsi alivyozungumza juu ya kanisa hili, kwa kweli amewakaribisha wengine wote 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 ambao wako nje ya eneo hili la Tanga, lakini pia katika mikoa, lakini pia katika nje pia ya nchi. Tukaribie tujifunze vizuri, lakini pia lina sifa moja nzuri kabisa, na tupatapo muda na nafasi tuangalie vitu vyake vya ndani jinsi vilivyo, lakini pia kwa mazingira ya ujumla. Kwa kweli linavutia sana kanisa liko nyuma yetu, lakini lina sifa moja kubwa sana, na sifa moja hii ni kanisa ambalo lina zege kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa kweli ni kanisa kipekee sana. Karibuni sana Tanga katika maeneo haya ya Chumbageni, tujifunza vizuri juu ya kanisa hili, lakini pia tutavutiwa na mazingira jinsi kama vile tunavyoyaona yalivyo katika maeneo haya ya Chumbageni. Makubwa sana, na kanisa hili lina mraba mkubwa sana wa eneo kubwa sana. Ni kanisa ambalo pia linaweza pia kufanya hata miradi mingine mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya kanisa hili na kuinvite wengine wote ambao wanaweza kujiunga kanisa hili pia. Karibuni sana, tunawakaribisha muwe na amani katika kanisa hili la Orthodox. Ni kanisa ambalo pia lina sifa tatu. Moja, linaingiliana na kanisa la Anglican, lakini pia linaingiliana na kanisa pia la RC, lakini pia linaingiliana na kanisa pia la Lutheran. Ni sehemu moja, lakini pia katika ile unajifunza jinsi gani lilivyoachwa na kanisa la RC lilivyojitoa, lakini pia kwa jinsi gani history pia kwa kanisa la Anglican, lakini pia history kwa kanisa la Lutheran. Ya, kwa hiyo unapopata muda vizuri kufuatilia kanisa hili itakufunza vizuri sana. Utajifunza kwa njia ya church history, lakini pia na systematic ndani yake pia juu ya imani, jinsi gani tunavyoabudu, tunavyoshukuru, lakini Mungu wetu ni mmoja katika makanisa haya. Mungu ahimidiwe na Mungu abarikiwe sana. Tuzidi kwamba Mungu azidi kutia nguvu na uweza katika namna pekee ya kujitoa na kujua vitu vingine kwa undani zaidi kulingana na makanisa haya. Mimi sina mengi ndugu yangu mpenzi mtazamaji, lakini pia mwanafunzi mwenzangu wa theology, lakini pia kwa wengine wote wako duniani katika kujifunza mambo haya. Karibuni sana Chumbageni, karibuni sana Orthodox, karibuni pia RC pamoja pia na kanisa la Anglican ambapo makanisa haya yapo kati kati. Karibuni sana Agustino wa Hippo Chumbageni na Antonio Padua maeneo haya haya ya kanisa katikati hili la Orthodox.
Orthodox St.
Amina, tunashukuru sana ya St George.
George.
Father anatuambia ni St George Orthodox. Sasa ndivyo center, yani lipo katikati ya kanisa la Agustino wa Hippo Chumbageni, lakini pia na Antonio Padua Roman Catholic hapa maeneo ya Chumbageni. Karibuni sana, tunakaribisha. Mungu azidi kuongoza, lakini pia karibuni kujifunza maeneo haya matatu katika makanisa haya. Hatuna mengi, karibuni na jioni njema.